Okay, ni siku ya pili baada ya mvua kubwa kunyesha mkoani Arusha na kuweza kusababisha athari mbalimbali. Na hapa tupo katika eneo la Ngaramtoni Kibaoni kwenye kata ya Olorieni, ambapo hapa ni miongoni mwa eneo ambalo pia kulitokea athari ikiwemo nyumba kuvunjwa, lakini pia pamoja na hayo pia maji yaliweza kuingia kwenye makazi ya watu na kupelekea baadhi ya watu kushindwa kupata sehemu ya kuishi na athari nyingine ambazo zilijitokeza.
Kwa hiyo hii mvua imeanza juzi kuamkia jana. Ni mvua ilipiga radi sana ya kutosha sana, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, labda kwa upande mmoja ama mwingine, kwa mamlaka yake, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka kwa kila jambo. Lakini yako mengi yametokea ambayo yameathiri binadamu, ila tunashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mamlaka yake, kwa alichokifanya tunashukuru sana. Kama uliona pikipiki basi ni jambo la kheri. Hatujui ile pikipiki ilikuwa na mtu gani, na huyo mtu hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi, ila pikipiki imetolewa hapa, bado tunamtafuta binadamu ambaye alikuwa na ile pikipiki.
Kwa majina naitwa Edward Rafael Kivuyo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Likiushin, kata ya Olturumet, wilaya ya Arumeru Magharibi. Kiukweli mafuriko imetuathiri sana, ila mvua hii imenyesha zaidi ya masaa 5. Muda wa saa 8 ya usiku tukashangaa tu mafuriko yamekuja ghafla na kutuvamia. Baadaye tukaanza tu kuhangaika hivyo na hivyo kukimbia na kuokoa watu, kuvunja milango watu watoke. Lakini vitu vimeteketea, vitu vimeenda na mafuriko, watu huko hatuna makazi ya kuishi. Ila tu serikali imetembelea, ila mpaka sasa hivi hatujaona kwamba kinachotusaidiwa ni nini. Kwanza moja, vitu vimeenda, na athari zingine ni kama watu kukosa makazi ya kuishi, vyakula vya kutumia kama binadamu vimeenda, vitanda vimeenda. Watu tunaishi maisha tu ya shida kwa sasa hivi. Sababu siku hiyo mafuriko yalipokuja ni kama imekuja kama kwa kuvamia. Kwa hiyo ghafla kila mtu akawa anajiokoa kwa namna anavyoweza yeye. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna watu wamefukiwa na mafuriko na pikipiki imeshapatikana. Kwa hiyo naisiwa labda kwenye mitaro ya barabara watu watakuwa bado wako chini.
Jina mimi naitwa Noeli Saningo Nduyai, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mringa, kata Olorieni iliyopo ndani ya mamlaka ya mji mdogo. Kiukweli sio leo tu, tuanzia jana mkuu wa mkoa alifika hapa. Baada ya kufika akaongea na wananchi na kutupa pole na kutufariji, lakini pia akatusihi kwamba tuendelee kuwa watulivu, lakini pia akaagiza kwamba mchana utakuja katapila, na katapila kweli imekuja. Ilivyokuja imetoa ile udongo kiasi chake. Leo asubuhi tena katapila imekuja ikatoa pikipiki, na nahisi bado watu wanavyosema kwamba kuna watu wamefukiwa huku kwenye mtaro. Kwa hiyo katapila inaendelea kufukua, bado tunaendelea kusubiria ni nini ambacho labda kama tunaweza kufanikiwa kuhusu hao watu. Lakini jambo lingine, baada ya viongozi hao kufika wameendelea kutupa pole na kutufariji, lakini sisi viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na mtendaji tulipita leo asubuhi na jana kwa ajili ya kuwaorozesha watu wote wale ambao wameathirika na maji, lakini wale pia ambao vitu vyao vimechukuliwa na maji. Lengo na madhumuni, tunasubiria tamko la serikali yetu tukufu. Naamini kuna neno la busara watalitamka kwa ajili ya kuwafariji wahanga wao wa mafuriko.
Mimi naitwa Yobo. Ila mvua imeanza ile juzi usiku, imepiga mvua ya kutosha sana, ile imeleta athari kubwa sana. Watu wamepata matatizo, kuna watu wamevunjiwa mafensi, watu wengine wamepotea tujui ni wa wapi. Kama leo pikipiki imechimbuliwa hapa eneo hili la hapa, ile inasadikika kuna watu wameenda na maji, ila hatujawaona hao watu, ila pikipiki tumezikuta. Kwa hiyo hatujapata uhakika, je, kweli ilikuwa kuna mtu au ni pikipiki peke yake, hatujapata. Ila kama hivyo unaona hadi viatu, umeona viatu hivyo, viatu vilikuwa kwenye pikipiki vimechomekwa kama hivi. Ila hivi viatu ni vya mtu hivi, si unaviona? Ni vya mtu, vilikuwa vimechomekwa kwenye pikipiki. Lakini mtu hatujamuona mpaka sasa hivi. Maskari wamekuja, wamecheki, wamesema kama yupo endeleeni kupiga kazi, ndio kama hivyo naona vyombo vya kazi vinaendelea kupiga kazi. Lakini mtu hatujamuona mpaka sasa hivi. Kama mimi nimeenda pale, kama nyumba yangu ile pale maji ilikuwa imejaa, ila ndio hivyo, kila mtu alikuwa anapambana kwa hali yake kutokana na maji yalivyokuwa. Kila mtu amepata hii shida. Hamna mtu ambaye hajapata misuko misuko. Kidogo tu ni kwa sababu imeachia tu watu kufanya kazi. Ndo niseme hivyo.
Majina naitwa Claudia Muro, ni katibu wa wazazi wilaya ya Arumeru. Kwa kweli, kwanza tunamshukuru Mungu kwa uponyaji wa wananchi wetu, kwa sababu mvua iliyonyesha juzi kuamkia jana Juzi tarehe 22 mvua iliyoanza saa 7 ya usiku ilikuwa ni mvua kubwa sana na imeleta madhara mengi sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba watu wote wako salama, bali ni mali ndio zilizoharibika. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru tumefika kwenye maeneo yaliyoathirika na mafuriko kwa ajili ya kuwafariji wananchi wa wilaya ya Arumeru, hususan hapa kata ya Olorieni, tawi la Olorieni. Kwa kweli watu wamepata mafuriko, wameathirika sana, lakini kikubwa chama na serikali wamefika, wameona na wamefanya tathmini na wameondoka nayo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kuwa Mheshimiwa DC alikuwepo na mwenyekiti wa chama na kamati ya siasa ilikuwepo, mambo hayatakuwa mabaya. Wataenda kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao mali zao zimeharibika, nguo hawana, kwa ujumla miundombinu imeharibika. Lakini kwa sababu serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu chini ya Chama cha Mapinduzi, najua wananchi watakwenda kupata msaada na hatimaye watarudia katika hali zao za kawaida na maisha yataendelea. Asanteni sana.